Karibuni ndugu watazamaji wazuri kwenye kipindi cha leo, ambapo leo nataka nizungumze kwa uchache kuhusiana na mada nzima ambayo inahusiana na abortion au utoaji wa mimba. Kuna mijadala mingi ambayo inaendelea, wengine wanasema ni sawa, wengine si sawa, lakini mimi nataka pia nisimame kwamba utoaji wa mimba si kitu sahihi. Nikisema hivi sio kwamba nataka nikukondem, nataka nikujutishe kwa hilo, lakini hata mimi pia ilishatokea. Kuna kipindi mazingira niko chuo, ilitokea nikatoa mimba ilikuwa kama ya wiki hivi nikatoa. Lakini ile hali ilikuwa inanitesa, baada ya muda ilikuwa inanipa kama majuto ndani yangu. Lakini baada ya kupata taarifa nyingi nikajikuta nimeachilia mzigo ndani ya moyo wangu na nikajikuta ninaenda sawa kabisa. Maisha ya mtu yameshapangwa. Mungu alishapanga maisha ya kila mmoja mmoja wetu. Kwa maana mtu kabla hajawekwa kwenye tumbo la mama, Mungu anakuwa ameshamwandalia maisha yake ya yule mtu kuja kuishi kwenye hii dunia. Kwa hiyo once tunapokuwa tunatoa mimba, inamaanisha kuna maisha ya mtu ambaye alikuwa tayari yashatengenezwa, sisi tunakuwa kwa namna zetu tunayaharibu. Sijui mimba labda inatolewa kwa namna gani, mimi sasa bwana nimebakwa, labda sikutarajia, kwa hiyo natumia kama uzazi wa mpango, kila mmoja na namna yake. Ila kuna namna kubwa kabisa ambayo inabidi tuweze kufanya ili tuweze kuwa huru na kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 4 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo kabla hatujawa katika matumbo ya mama zetu, Mungu wetu alishatujua, na kuna kitu assignment ambayo ameshatupa ya sisi kuifanya tukiwa ndani ya nini, ya hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ila sisi kwa namna yetu ambayo tunakuwa tuna feel, tunahisi, tukaona bwana huyu mtoto amekuja tu kwa bahati mbaya, inabidi mimi nitoe, inabidi. Si sawa. Sikuhukumu, lakini si sawa. Tusome pia kitabu cha Luka 1 mstari wa 44 ambacho kinasema, maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wanaelezea habari ya mama Yohana ambao ni Elizabeth pamoja na Mariam, Bikira Mariamu. Wakati Mariamu ameenda kumsalimia Elizabeth, alipoamkia kitoto kile kiliruka ndani, ambaye ni Yohana Mbatizaji, kwa furaha, kwa sababu watoto tayari wana maisha tangu akiwa tumboni, na sisi wamama ni mashahidi. Kuna siku kabisa mama unaweza ukawa umefurahi mtoto wako tumboni, utasikia anaruka, anafurahi na yeye, kwa maana ni kiumbe kilicho hai, ni kiumbe ambacho kina assignment kamili ambayo amepewa kuja kuifanya kwenye hii dunia. Kwa hiyo tukitaka tu kufanya kutoa mimba kwa raha zetu au kwa sababu tu nimefanyiwa hivi, nimefanyiwa hivi, jamaa simpendi huyu, hapana. Kila kiumbe kipo na kazi maalum kwenye hii dunia. Kwa hiyo tusiwe watu wa kukatisha maisha ya watu ndani ya tumbo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote yanakuwa yanatutokea, na mimi pia yamenitokea, sitaki kumkondemu mtu. Linapokuwa limekutokea tayari, usijihukumu ndani yako, kwa sababu Warumi 8:1 inasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Yesu Kristo alishabeba madhaifu yetu. Yesu Kristo yeye ndio haja yetu, anajua haja za mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Usijikondemu kwa lolote, lakini bado zidi kumwangalia Mungu, zidi kupata taarifa zilizo sahihi. Hii itaweza kukusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto aliyeko tumboni ni kiumbe hai. Tunapatana bila shaka kulingana na Biblia pia inavyosema. Kwa hiyo hukumu haipo kwa wale walio katika Kristo Yesu. Mpokee Yesu Kristo leo, ambaye damu yake ya thamani ilimiminika pale msalabani, ilitiririka pale msalabani, ili kuweza kutusafisha tuwe safi, tuwe huru. Shetani asijaribu kutuvuta kwenda nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na kutukumbusha yale maumivu ambayo tulikuwa nayo, maumivu ambayo tulipitia. Yesu katuweka huru. Ndugu yangu, naomba uenjoy.
Yesu Kristo aliyoyafanya, ujue mamlaka aliyokupa, na haya mengine aliyokuwa yamepita, Mungu anasema anasamehe na anasahau. Kama hicho kitu hakijawahi kutokea, dhambi zetu amezisafisha, zimekuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo tujitie moyo mbele za Bwana, na Mungu ni mwema sana kwetu. Mungu ni mwaminifu, yeye ni baba wa mababa, anatupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana ndugu zangu, barikiwa sana sana. Dunia inakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ulicho nacho watu wanakisubiri uweze kushare nao, ili na wao waweze kukomboka kupitia hali walionayo, kupitia yale maswali mengi wanaojiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.